Siku ya 30 hii leo unaendelea kuvutia hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali. Seneta maalum Miraj Abdillahi ametaja matakwa ya madaktari kama yasiyowezekana. Kulingana na seneta huyo, mkataba wa mwaka wa 2017 2021 kati ya serikali na madaktari ulitumika na siasa kama njia ya kuwashawishi madaktari kurejea kazini wakati ule, ila kwa sasa unakwamisha shughuli katika sekta ya afya humu nchini.
Nyinyi ni wafanyikazi, lakini sio wafanyikazi wa kawaida. Nyinyi ni kama mitume, kwa sababu kuitwa kuwa daktari sio mfanyikazi kama wafanyikazi wengine. Na pili, nikizungumzia katika suala hilo hilo, nazungumza kwa unyenyekevu kwa wananchi wa taifa la Kenya. Tunapokuwa tunajadiliana kuhusu masuala fulani, tuwezeni kubaki katika mazungumzo hayo. Tuacheni kunyoshea vidole viongozi, haswa viongozi wa kike. Tumepiga hatua kubwa kufika kuwa na viongozi katika sehemu ambazo wanawakilisha. Rais wetu alituwekea ahadi ya kutupa nusu ya serikali yake kuwa viongozi wa kike, lakini inatamausha ya kuwa kila wakati tunapokabiliwa na majanga, hata sasa hii tunazungumzia masuala ya mbolea ambayo ni ghushi, lakini vile vidole vya lawama vimeelekezwa kwa waziri ni vichache sana. Kwa nini sisi tumekuwa tukijiregelea kuonea jinsia ya kike katika hali yoyote? Mahali popote ambapo mwanamke amepewa majukumu, ndipo mahali ambako sisi tunaonesha udhaifu, tunaonesha nini na nini, na sio kwa sababu ati hawafanyi kazi yao vizuri. Waziri Nakhumicha ameng'ang'ana, na mimi nataka leo nizungumze moja kwa moja na wananchi wa Kenya. Je, ni kitu gani ambacho Nakhumicha amewakosea madaktari?
Tusalie kwenye masuala ya afya ambapo chama cha matabibu Kenya kinatishia